Machozi yashuke, navaa furaha ambayo si yangu. Walichagua maisha yangu bila kuniuliza, lakini moyo wangu bado ni wake milele. Nilimwona kwenye barabara ya vumbi, akinipa tabasamu la kweli, hakuwa na chochote mikononi.
Yaani mtu nakuja nasumbuliwa hapa, nakuja kupiganishwa hapa. Yaani leo mtaniambia. Eh, nye Mama Mariam, kuja hapa, kuja. Muje hapa wote, muje mniambie hapa. Leo mura, mura. Watoto mnataka kunichezea. Mwende mnatosha mwanangu. Mimi sina ng'ombe. Mtaniambia, muwai hapa. Mwango. Mwango. Hala, mniambie. Sasa huyu. Hakuna vya skamu hapa mra. Skamu hapa mambo yameharibika mra. Huko wapi mambo yanaharibika? Wewe mwanamke kuja hapa. Kuja. Mnaambie. Ehe, niambie. Rusi yuko utaniambia. Mama Rusi, hebu niambie. Hivi unajua Rusi ametoroka? Eh? Hebu niambie unajua nini kuhusu hili? Fanya haraka wewe mwanamke. Fanya haraka. Fanya haraka nitaua mtu hapa. Unajua nini kuhusu hili swala hili hapa? Mniambie. Familia gani hii? Mniambie. Mnafanya mambo ya kitoto. Mambo ya kitoto. Mimi nilikuwa mtoto mdogo. Nilikuwa mtoto mdogo mimi, si ndio? Mnataka kunichokoza eti? Niambie haraka. Leo mra. Wewe ndio maana mlikuwa mnachenga chenga. Mlikuwa mnachenga chenga hapa ndo mnachenga chenga. Mnajua ametoroka ameenda wapi? Mniambie sasa. Mniambie haraka. Leo hapa mniambie. Nakusikiliza.
We baba. Mbona kelele kelele kelele, mtu nimelala unanipigia kelele za nini? Hata kama mtoto ametoroka, mbona usiniambie kistaarabu? Kelele kelele kelele. Kwa hiyo ndio utamuona mtoto kwa kelele hivi.
Hakuna mstaarabu hapa mra. Mstaarabu kwenye ng'ombe. Wewe hivi mstaarabu kwenye ng'ombe, leta mchezo mstaarabu kwenye ng'ombe hapa. Mstaarabu kwenye ng'ombe, mstaarabu gani kwenye ng'ombe hapa?
Wewe una uhakika kwamba ametoroka?
Mtoto ametoka, simu wake amekuja hapa na yule korora amekuja hapa. Tuko yani wamekuja kunipigia nyumbani kwangu. Mura, mambo gani haya?
Eh, sikiliza ni
Eh? Hakuna cha shida hapa. Wewe mwanamke, nitakugonga.
naomba usikilize.
Naambia haraka.
Ruka ruka kwa maharage ndio kuiva. Uwezekana mtoto wamemfanyia vibaya na wewe umeridhika kwamba ametoroka tu kwa kutoroka. Mtoto atatoroka na huko walimpeleka.
Lakini Priska anajua. Hebu niambie. Naona mama yako anachenga chenga wewe. Hebu niambie. Wewe Priska. Priska, hujui mambo ya Rusi? Hujui? Nakogonge. Eh? Nikogonge eti unataka kunichezea? Nikogonge. Hebu niambie haraka. Sasa wewe unajua wewe. Wewe unajua wewe. Unajua. Hebu hey. Ya mule na hivi.
Jamani, tunaomba support yenu kwenye kazi yetu, tunawapenda sana mashabiki zetu wote. Karibuni kwenye chaneli yetu ya Baba Jaysi TV, msubscribe pia.
Welcome to the movie Hijaman on YouTube Baba Jaysi TV. You are all very welcome here to experience this dramatic story with us today.
Fanya haraka. Utaki kuniambia? Utaki kuniambia? Eh? Utaki kuniambia nikogonge? Nikogonge? Eh? Niambie. Sema haraka. Niambie. Eh, niambie. Imekuwaje? Unajua nini kuhusu hili? Niambie kuhusu hili. Unajuaje hili swala? Fanya haraka.
Baba, ngoja nikwambie tu ukweli. Kuna siku moja tulikuwa tumeenda kwenye maji. Kuna kijana mmoja akaja huko kwenye maji. Hata akamuita, "We dada, simama hapo." Akasimama dada. Akamwambiaje, "Mimi nataka nikuoe." Dada akasemaje, "Kama ndo hivyo utanioa, kuna ndoa wamenilazimisha kwa lazima."
Unajua? Alafu unajificha.
Kweli mzee, ndio maana walienda kisimani wakachelewa na kuchelewa siku hiyo. Kumbe walikuwa kwenye nani zao.
Huyo kijana unamjua?
Aliyemchukua yeye namjua,
Anaishi wapi?
anaishi kule.
Aya, fanya hivi. Tangulia, tangulia twende nipeleke. Twende nipeleke. Muda. Chukua ule mkuki na ule upinde twende. Kumbe unamjua. Sasa ngoja nijiandae. Alafu niende kwa ataniona, hey, atanijua. Nipisha na wewe nipite. Unajua vitu afu unajificha ficha hapa.
Na wewe mwanaume umenikera na maneno yako.
Eh? Pisha pisha nipite ng'ombe hii.
Pita nendo ukajitafutia nguvu hayo. Utajua wewe unayajua. Unaosha watoto kwa lazima. Kumbe ulikuwa unayajua.
Lakini hawasikii kilio cha moyo, naumia kwa kumpenda mwingine.
Nimefungwa na ahadi.
Mpaka mimi nimechanganyikiwa kabisa.
Dada, hizi dharau kabisa hizi. Mtu aweza akatufanyia hivi.
Yaani hatari kabisa.
Na sisi tunatoa mahali zetu, alafu mtu anatoroka, ndo nini sasa hiyo dada?
Mpaka nimechanganyikiwa.
Alafu na mzee amenikera kweli. Yaani sisi tunadai chetu na yeye anakuwa mkali. Hiyo ndo nini sasa? Eh? Dharau kabisa hizo yani.
Fresh.
Dada, huyu mzee umemuelewa kweli?
Anajifanya yeye ni mbabe.
Kumbe tulijichanganya
Kila dakika ni fimbo na panga.
Yaani kumbe tulijichanganya kwenda kuoa kwenye ule mji dada.
Ni hatari.
Mpaka muda huu siamini kabisa yani kitu kilichotokea. Kumbe ndoa kweli changamoto.
Katikati anikate mguu.
Karibuni kwenye uzinduzi wa movie ya Ndoa ya Lazima. Tunashukuru sana kwa kufika kwenu. Hii itakuwa ni filamu ya kipekee sana, tusikose kabisa.
Tunamuelewa huyu dada. Tunamuelewa.
Na yeye ni wale wale waliokuwa ngoja.
Yaani mtu anaanza kucheka cheka tu bila mpango wowote. Sasa dada huyu
Ah, wewe.
Mwache ajichekeshe kama malaya amepewa shilingi 100.
Una shida gani?
Wewe jamaa wewe, hata yani haufikiri hata kidogo kwamba ndugu zangu wamepatwa na tatizo gani? Unaanza kucheka tu.
Sasa mimi yani
Sasa wewe ukicheka utapata faida gani?
Kwani umepatwa na nini?
Sasa kinachokuchekesha ni nini?
Kwani unajua umechikia nini?
Wewe siku hizo unacheka tu ovyo ovyo bila kuelewa.
Wewe ni chizi siku hizi. Cheka kabisa, cheka.
Dada, hebu tuachane naye.
Cheka, cheka.
Wewe mwache acheke mwenyewe.
Nilikwambia. Kwa sasa maskini nimeshika kichwa.
Kwanza wewe yani una mkosi wewe, una mdomo mchafu.
Nikwambia mdogo wangu, fuata akili za mwanaume. Ukapata za mwanamke ona.
Kwa hiyo unanitukana sasa mimi.
Hamna siku niongee naye.
Kwa sasa wewe umefurahia hiki?
Mara ya mwisho nikakwambia Ipo siku.
Alafu dada, inawezekana huyu ndo amemtorosha.
Ah ah.
Mbona anafurahia hivyo? Ndo anajua kila kitu.
Yaani huyu
Eh? Tunahangaika kwenda kule unakuta mtu wa
Unahangaika na nani?
Hakuna mtu mbaya kama huyu.
Unaweza ukakuta mtu wa nyumbani ndo anatufinya sisi, tunaumia, kumbe ndo anafanya michongo yote.
Kwanza mimi
Mtu alikuwepo hapa anafuafua pale nguo anaanika nguo, ghafla tu ameshapotea. Alafu unarudi nyumbani huyu anacheka, ndo nini dada?
Heshimiane.
Eh? Hiyo ndo nini dada?
Sio mwanamke.
Ni mwanaume au alikuwa ni mwanaume?
Sasa
Pigie kelele. Sisi tuache na shida zetu.
dada, na sisi maamuzi yetu ni yale yale.
Yaani mimi leo nina furaha bana.
Pesa si ni yetu.
Ehe.
Sisi maamuzi tuliyoyatoa kule kwao, tukirudi tunataka hela zetu, au sio dada?
Hoja yangu ni moja. Bila mahali na nyie mpitie huko huko.
Unamuelewa kweli huyu?
Pitie huko huko. Sasa unakuja fanya nini?
Eh.
Vyenu mmepeleka kule. Niachia vyangu.
Kwa wewe sasa hapa wewe ndo baba mji sasa hapa wa kutuendesha sisi kwamba bwana leo mmekosea hamli, hamjaoga hamli. Eti unajielewa kweli wewe?
Yaani mlali.
Eh? Wewe ni kaka yetu lakini sasa unazingua.
Hebu achana na wewe, una muda. Yaani una muda kabisa. Wewe yani unasumbuka na huyu kende.
Mimi kwanza hata anisumbui kwa sababu mimi ninavyojua kabisa hata mchongo ameufanya mwenyewe.
Achana naye.
Kwa nini afurahie hivi?
Yani huyu
Mdogo wangu na umezi.
Wewe kenua. Kenua kama chiza amepata ndugu zake. Kenua kabisa.
Sister, pia nikwambie. Wanangu mimi nakaa na muuza uji, anipe kitu. Nikwambie ajipikie
Wapi ona chunwa tu wewe muuza uji wa.
Wewe ameuchuni sina kuona.
Mimi naenda kuchukua changu narudisha nyumbani.
Tupo.
Tutafuga hata kuku hapa, haina shida. Hela yetu haijapotea bado.
Machozi yashuke, navaa furaha ambayo si yangu. Walichagua maisha yangu bila kuniuliza, lakini moyo wangu bado ni wake milele. Nilimwona kwenye barabara ya vumbi akinipa tabasamu la kweli, hakuwa na chochote mikononi.